Ikiwa ni Agosti 9, 2023, karibu tena kunako updating za michezo na burudani. Hii ni Talent TV. Asante wewe ambaye umetuchagua. Kama bado hujasubscribe, basi fanya hivyo. Lengo ni kupata taarifa zetu zote, lakini pia kumbuka kutufuatilia kunako mitandao yetu ya kijamii ikiwa ni Instagram, Facebook pia na hapa YouTube. Bwana, jina langu ananiita Ali Swale, ukiniita Ali Mshana pia utakuwa hujakosea. Tunavyo King Kibadeni awataka Simba kumheshimu Robertino. Ni kwamba mchezaji na kocha zamani wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club Abdallah King Kibadeni amewataka wanachama na mashabiki wa Simba kuheshimu maamuzi ya kocha mkuu Robertino Oliveira kutokana na kumtupia lawama kwa kutomchezesha striker Mzambia Moses Phiri. Kitendo cha wanachama na mashabiki wa Simba kumshtumu kuwa mchezaji hamchezeshi Moses Phiri ni kama kumuingilia kwenye majukumu yake. Yeye ndiye anayekaa na wachezaji na anawajua nani anatakiwa kucheza mechi hii na nani asubiri acheze lini. Hii kulazimika kupangwa mchezaji na anajua nani atakiwa acheze mechi hii na nani asubiri. Lakini pia anasema hii kulazimika kupangwa mchezaji kwa lazima ni sawasawa kabisa, alisema King Kibadeni. Anasema sisi makocha timu ikifungwa ndio tunabeba lawama, kwa hiyo hakuna anayetaka kupoteza mechi kwa ajili ya kumweka mchezaji mzuri nje. Nadhani wawe wavumilivu tu kwa sababu wanachoifanya na kuikiona ni sahihi kwake kwa sasa. Na nadhani Simba ina mashindano mengi, hakuna mchezaji anaweza kucheza mechi zote hizo. Najua Phiri atacheza tu, wasiwe na haraka. Hayo ni maneno pia ambayo amezungumza King Kibadeni ambaye alishawahi kuwa kocha wa klabu ya wekundu Msimbazi Simba Sports Club. Bwana, hii nakukumbusha tena, kaa nasi kunako mitandao yetu ya kijamii. Kama bado hujasubscribe basi fanya hivyo, lengo ni kupata taarifa zetu zote. Mimi nikutakie utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vingine. Mimi sina la ziada, langu jina Ali Swale, nitaelimishana pia, utakuwa hujakosea. Asante na kwaheri.